Thank you, Father. Viewers, wherever you are, viewers, my viewers, wherever you are watching, my viewers all over the world, may God bless you. May God give you the strength to live in this world. Wherever you are typing there down, you can just write, I shall not die in the name of Jesus. Shalom Kenya, Shalom Israel, Shalom Fireland, Shalom Fireland, Isiolo County, Shalom Fireland, in the name of Jesus. Wherever you are, this is a privilege that imekuja time ambako God alinizungumzia jana usiku. Kuna something ambayo niliona about our President Ruto. And wherever you are, you can type, just type there down, you say, I shall not die. Then ninataka, this is a prophecy. It is a prophecy. My name is a missionary Elisha Masaku, and this is a prophecy concerning our president Ruto, concerning his healthy and the election 2027, because it is coming and it will come. So this is just a prophecy that niliona. I saw it. Then I saw it. Sasa nikasema kwamba I have to bring it. Nitaileta. This is a prayer where I was praying. Hapa ni mahali ambako nilikuwa ninaomba, ninaombea. Then nikasema let me give this information to people all over the world or my viewers, wherever you are watching. Na Mungu akubariki sana. May God bless you. May God bless you. When you see this place, hapa hakuna mtu, hapa hakuna nyumba iko karibu, nyumba ziko mbali. This is the place where I am. Ni mahali ambako kuna makonge, ni mahali ambako the place is iko na miti, kuna nyasi. But we thank God for the environment. May God bless you. Mungu na akukumbuke, Mungu akuonekanie. Na may God bless you na chote chenye unahitaji kwa Mungu na akakupe in Jesus mighty name. Na tunapoendelea na hii confirmation ambaye Mungu atakuja kutendea, because when I was sleeping during the night, nililetewa our president akiwa anaongea yeye mwenyewe. Na this is a prophecy, this is a prophecy ambayo inakuja inasema kwamba this is a prophecy wa Kenya, wherever you are and whoever will be watching this telecast. Mungu na akubariki. When nataka wa Kenya popote where you are, or it doesn't matter you are a Kenyan, you are from any country you are. I want us to pray. I want us to pray for our president Ruto, His Excellency, President Ruto, for his healthy. We need to pray for it. You need to pray for it because I saw akiwa anaongea, akiwa mdhaifu. He was very weak when he was akiwa he was somewhere, alikuwa anatoa hotuba na nikaona aliongea mpaka akakaa chini because he was very weak. So it's just a prophecy that I need you Kenyans or wherever you are watching, people all over the world, wherever you are watching me, I need us to pray for our President Ruto in the name of Jesus Christ. So wherever you are, pray for him. Pray, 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 pray in the mighty name of Jesus Christ. Pray for him in the name of Jesus Christ. Pray for him. And this is a prophecy concerning this week, when he was weak. Hii magonjwa, this is healthy, afya yake ilikuwa inaenda mpaka inafikia 2027. Then kuna kitu hapo ambacho tunataka Mungu adhihirishe, because something is going to happen, na Mungu, kuna kitu Mungu ataenda kutenda. What am I saying? I'm saying this. We need to pray for our president for his healthy, afya yake, because in 2027 yeye mwenyewe kwa mwili wake inaweza kuwa he will not make it, but when we pray, Mungu ampe afya. 2027, we don't know how it will be, but Mungu anajua. So I'm here just as a prophet of God, kama nabii wa Mungu, nataka kusema kwamba ninaomba kwa heshima, ukiona hii video, tuombee our president. Let us pray for our president. Let us pray for our president.
Our president, let us pray for him. So wherever you are, wherever you're watching this, wherever my viewers, wherever you are, my viewers all over the world, you are watching, let us pray for our president for his health, because it is connected in the election 2027. This is healthy is connected by 2027. So at the election coming 2027, when I'm talking about healthy, afya, you know what I'm talking about. When somebody anakuwa na afya ambayo imesorota ama mwili wake hauna afya, he becomes, she or he becomes very weak. Na even you ukiwa mgonjwa, unasikia mwili ni mgonjwa. So when he becomes weak, ruling inakuwa shida. I don't know utaongea nini. I don't know utasema nini. But this ilikuja when alipokuwa anatoa hotuba. You can see I'm sweating. Alipokuwa anatoa hotuba, hii ilikuja. Then nikaona kwamba his body was very weak and his sickness, hii health, afya yake inaenda mpaka 2027. Si ati atagonjeka mpaka 2027, no. I'm not meaning that. I'm meaning Kenyans, we have to pray for our president Uhuru, our President Ruto. Our President Ruto, we have to pray for him. My viewers all over the world, when you are praying, even you pray for yourself, wherever you are, in the name of Jesus Christ. Father Lord, wherever you are, just join me. Father, in the mighty name of Jesus Christ. Lord, Father, in the name of Jesus, I come before you, King of Glory. I glorify your name, mighty Father. In the name of Jesus Christ, every power and every evil, in the name of Jesus, concerning our president, concerning our land of Kenya, I destroy to come out in the name of Jesus Christ. To come out in the name of Jesus Christ. I pray for our president. Ninaombea rais wangu, President Ruto, in the name of Jesus, His Excellency, Our President Ruto, in the name of Jesus Christ. Ninamwombea afya kwa jina la Yesu. Ninamwombea afya kwa jina la Yesu. Afya, healthy, in the name of Jesus Christ. 2027 coming election, ninaomba atakuwa na nguvu na atakuwa na afya. Ninatamka afya popote pale ulipotamka afya kwa ajili ya our president, tamka afya kwa jina la Yesu. Ninatamka afya in the name of Jesus. Ninatamka afya kwa maisha yake, ninatamka afya kwa mwili wake in the mighty name of Jesus Christ. Ninatamka afya kwa jina la Yesu. Popote ulipo, my brother, my sister, pray for our president in the name of Jesus. Ninaanguka mbele zako Jehova, nikikamata kila nguvu za giza, kila nguvu inazofanya Mungu kusorota kwa mwili. Hiyo maisha Mungu tunaiweka mikononi mwako. President tunamweka mikononi mwako Jehova. His health, ninatangaza kwamba atakuwa na nguvu in the mighty name of Jesus Christ. Father is weakened, it is weakened. Ako weak Mungu, tunaomba Mungu ponyaji, tunaomba nguvu zaidi kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Tunaomba ponyaji kwa rais wetu in the mighty name of Jesus Christ. Inamzungumzia in the land of Kenya. This prophecy Mungu ilipokuja usiku, Jehova Bwana Yesu, sijakaa ili nikae nayo, lakini Mungu imenisumbua mpaka sasa hivi. Baba, ninakuombea Mungu, alipokuwa anahutubia Jehova Mfalme, Bwana anaongea Mungu mambo ya weak, mambo maana ya health yake. Baba anaona kwamba 2027 he will not make it God, lakini naomba Mungu nguvu, ninaomba afya ikamrudie, afya ikarudie rais wetu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba afya ikamrudie in the mighty name of Jesus. Ninaomba afya ikamrudie rais wetu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba prophecy, ninatabiri prophecy. I prophesy that health, the health is coming to his life, health is coming to his body in the mighty name of Jesus Christ. Ninatabiri uponyaji.
Inatabiri kuwa na nguvu in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Rakalabo sheketele ribasolobo yandala. Ninaomba Bwana ukaonekane, ninaomba Bwana Yesu kaingilia kati. Bwana Yesu, ninaomba Mungu, Wakenya wanaonitazama pote walipo, Baba, wanapoingia kuombea rais wetu kwa ajili ya afya yake, Mungu is healthy. Ninaomba Bwana akapokea healthy in the name of Jesus. Healthy, healthy, healthy. Ninaomba afya kamrudie, ninaomba afya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaombea rais wetu afya in the mighty name of Jesus. Baba alipokuwa anazungumza kwamba Mungu, hii health, hii afya yake Jehova Bwana, hii afya ikimpeleka mpaka 2027, na cancel hiyo ambayo ilikuwa inaonekana in the name of Jesus. Ninamwongezea afya sasa, afya ikamrudia sasa in the mighty name of Jesus. Health ikarudi kwake in the mighty name of Jesus. Ninaongea na afya, wewe afya mrudie rais wetu katika jina la Yesu Kristo, popote ulipo ukaingia katika jina la Yesu in the name of Jesus. Rikalebo shakatala okalebo shantilele rimasakatala baba kelebo shalebo shanda. Ninaongea na afya, ewe afya popote ulipo ukarudi kwa rais, our president, akawa na nguvu zaidi, arule taifa la Kenya akiwa na afya. Ewe roho ya afya ukarudi kwake in the mighty name of Jesus. Hiyo afya ikarudi kwake in the mighty name of Jesus. Ninatangaza afya, ninatangaza healthy, be healthy, healthy back to you in the mighty name of Jesus. Ninatangaza healthy back to you in the name of Jesus. Ninakutangazia afya, our President Ruto, ninatangaza afya kwako. Healthy, it is your portion. Kuwa healthy, it is your portion in the name of Jesus. The weakness in the name of Jesus Christ ninaitoa kwa mwili wako in the mighty name of Jesus. Baba Mungu, uliponiongelesha Baba, niliponiongelesha during the night, Father, Baba, leo hii I've confirmed, nimekuja kutoa the prophecy, the confirmation of the prophecy that God you showed me during the night, Father. Bwana Yesu, wache yote atakayeombea rais na ukambariki na kukumbuka maisha yake na atakapata afya. Yeyote ambaye ana watch this video, wherever is watching, wherever you are, ninatangaza afya kwake, ninatangaza afya kwa kila mmoja. People all over the world, my people, my viewers all over the world, wherever where you are watching me, I pray that you are going to get healthy. Ninatangaza afya kwa mwili wako, ninatangaza afya kwa maisha yako, ninatangaza afya kwa your family, ninatangaza afya in the name of Jesus. Afya kurudia kwako in the mighty name of Jesus Christ. Ninatangaza afya in Jesus' mighty name. Shalama yandeli baba. Lama shaka labozika. So viewers, wherever you are, let us gather together and pray for our president. Let us pray for our President Ruto. This is a prophecy confirmation that came. And I know as we pray for our president, God is going to do something. Lima ya labo shiketele bashante. Shaleba yanda labo zika leba baba. Anoint me, oh Lord, kwa mafuta yako. Anoint my president kwa mafuta yako. Anoint our president na mafuta yako. Anoint our president na mafuta yako. Anoint our president na mafuta yako. Mafuta, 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 mafuta. Anoint our president na mafuta yako. Anoint our president na mafuta yako. Mafuta ikamponye, mafuta ikampe afya, afya yake ikawe na nguvu. In the name of Jesus. Viewers all over the world, my viewers all over the world, wherever you are watching from, let us pray for our Kenya land. Let us pray for our president for his healthy and